Bado wananchi wameendelea kuniletea ishu zao, changamoto zao, matatizo yao, na bado nimeendelea kudili nayo kadri vile ninavyoweza, kwa sababu sihitaji kuwa mbunge mimi na influence kwenye nchi, na influence kwenye serikali, na influence kwenye jamii. Kwa hiyo sijabweteka na kukaa tu kusema kwa sababu sio mbunge basi nisitumie influence yangu kuwatumikia wananchi. Influence ile ambayo wananchi wa Mbeya wanaitambua, na mimi nimeitumia very positively influence katika kushughulikia matatizo yao, kwa sababu namba za mawaziri nazo, za makatibu wakuu nazo. Kwa hiyo anapokuja mtu ana changamoto Wizara ya Ardhi, nitampigia waziri wa ardhi, na uzuri wananiheshimu. Ipo ipo tu, ndio kitu nilichojifunza, kwa sababu nimejaribu kukaa kimya hata kushughulika na masuala ya siasa moja kwa moja, lakini wananchi hawajawahi kukubali kuniacha niwe free. Wewe mwenyewe umeona shahidi, hata hapa niko ofisini kwangu, ni ofisi binafsi, lakini umeona wananchi wanapishana hapa kuja kuleta ishu zao mbalimbali. Kwa hiyo ni swala tunamuomba Mungu atujalie uzima na afya, inshallah 2025 hitaji la wana Mbeya linaenda kuendelea, kwa sababu sisi hapa Mbeya bado tuna kazi ya kufanya. Kama nilivyosema, Mbeya inahitaji mbunge ambaye atazungumza masuala ya Mbeya, na mimi niko fiti kufanya kazi hiyo kama nilivyosema. Hata sasa, japokuwa sio zile za ndani ya bunge moja kwa moja, lakini shughuli zingine za kibunge zote kusaidia jamii nimekuwa nazifanya, na 2025 tutarudi, Mungu akitupa uzima, ili tukaendelee pale tulipoishia. Katika kiti chako kwenye siasa kuna vitu vinaitwa lobbying. Lobbying sio dhambi, inafanyika dunia nzima. Quid pro quo, tuko hapa kwenye siasa, nipe nikupe. Bajeti zinapita kwenye meza yako. Unaachaje kuhoji kwa nini kitu fulani kwenye jimbo lako hakipo mpaka uje umsubiri rais afanye ziara kwenye jimbo lako ndio uanze kumuomba kisiasa mbele za watu? Sasa wale watu wanaofahamu hapa ni Mbeya mjini, hapa sio Kenya. Hapa ni Mbeya mjini, hapa kuna watu wana upeo, kuna watu wanahoji hivi vitu, na ndio maana wanaona kwamba ni wakati sasa wa kumrudisha mbunge aende bungeni kusemea masuala ya Mbeya, kwa sababu lobbying sio kitu kipya. Mimi nimefanya, pamoja na kwamba nimetoka upinzani, lakini nimefanikiwa kufanya lobbying kwenye mambo mengi sana kwa ajili ya wananchi. Kwa nguvu walionipa wananchi wa Mbeya huwa nasikilizwa. Nimefanya lobbying na katibu mkuu Mpoki kuhusiana kwenye masuala ya afya. Nimefanya lobbying na katibu mkuu Mpoki kuhusiana na hiyo maabara ya radiology hapo mpya unaiona hapo rufaa. Nimefanya lobbying kwa katibu mkuu Mpoki akatuletea mchakato wa kujenga kutanua hospitali ya Meta, unaona lile gorofa linapanda pale sasa hivi. Yale yote ni matokeo ya lobbying ambazo mimi nilifanya kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, na lobbying nyingi sana tumefanya kwa maslahi ya Mbeya. Mfanya biashara, lakini pia ni mwanamuziki, lakini pia ni mwanasiasa. Kwa hiyo najishughulisha na vyote na maisha yanaendelea, alhamdulillah.
Total VFD ni mfumo bora wa kidigitali kutoka TSL Technology Limited unaomwezesha mfanyabiashara kutuma risiti ya EFD popote alipo. Mfumo huu ni wa gharama nafuu na rahisi kutumia. Unachotakiwa ni kuwa na TIN number, leseni ya biashara, kitambulisho cha mmiliki wa biashara na barua ya maombi ili kusajiliwa, na proses nzima itachukua masaa 72 tu mpaka kukamilika. Unachohitaji ni smartphone yako kiganjani au laptop ili kuweza kuanza kuhudumia wateja wako popote utakapokuwa. Kwa taarifa zaidi juu ya mfumo huu wa kidigitali, unaweza kufika ofisini kwetu City Mall, Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0677047704 au 0678277228. Total VFD, simu yako ni risiti yako.